Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Dabi Abduli Mkenge pamoja na Raymond imesogezwa mbele mpaka Machi 2026 tarehe 1.
Mechi ya kwanza ya pili.
Ya kwanza hiyo.
Hiyo ni mechi ya mzunguko wa kwanza ambayo awali ilitakiwa ifanyike tarehe kumi na ngapi?
Tarehe 13 3 mwezi wa 12.
13 mwezi wa 12, imesogezwa mbele. Lakini hata pia Mzizima Dabi ambayo ni Simba na Azam ilipaswa ifanyike Oktoba nafikiri, inafanyika Disemba.
Oktoba 3.
Yes, inafanyika Disemba 6, 2025. Mchezo huo utakuwa saa 12:30 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mwaka mmoja dabi 4.
Ratiba
Ina afya?
ina afya. Ngoja nikwambie kitu Betha. Kitu kichokuja kuharibu kila kitu Betha ni haya mashindano ya AFCON. Kwa sababu iko nachokisema inategemea pia, kwa sababu AFCON haishiriki Taifa Stars peke yake. Wako wachezaji wa mataifa mengine ambao vilabu vyao vinacheza hapa. Huenda ratiba ikaenda hiyo iliyopangwa jana ambayo jana imetoka pia ikaenda ikapanguka. Kwa sababu taarifa nilizonazo tarehe 3 mwezi Disemba kikosi cha timu ya taifa kinaingia kambini kujiandaa na AFCON Disemba 3.
Disemba.
Kwa hiyo hata hiyo mechi ya Azam dhidi ya Simba, baada ya mechi kuisha, wachezaji wanatoka hapo wanaenda kambini, kwa sababu wenzao watakomesha, kwa sababu AFCON yenyewe ni tarehe 23 ya mwezi Disemba.
Okay. Kambini.
Sisi mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nigeria tarehe 27. Kwanza ukaona hatuna huo muda. Sawa, tuseme sisi tunaenda tuna hatusiombei kama Mtanzania, lakini tukienda Betha tunaenda kupoteza michezo yetu, tunatoka kwenye hatua ya makundi. Lakini taifa kama Mali labda linaendelea, Yanga wataathirika kumkosa Diarra.
Diarra.
Taifa kama Ivory Coast tunaombea Pacome aitwe, au ni sehemu ya timu katika mashindano ya AFCON, Yanga watamkosa Pacome. Kwa hiyo unaweza ukaona sio Tanzania. Ujue zamani ilikuwa tuna namba kubwa ya wachezaji wa ndani kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo AFCON inaweza kama tumetolewa tu leo, mnapumzika wiki, maisha yanaendelea. Lakini leo hii Betha, lazima tusimamishe ligi zetu kama ambavyo mataifa mengine ya Afrika yanasimamisha, kwa sababu kuna wachezaji ni key player kwenye klabu zao, lakini hawa wachezaji wamepata call up national team kwenye timu zao za taifa, hawezi kocha kwenda jamani ligi yetu imerudi NBC, tuna nini, tunatakiwa turudi. Kwa sababu mimi nakukumbusha Betha, alisajiliwa golikipa Abutwalibu Msheli.
Yes.
Abutwalibu Msheli amesajiliwa Alhamis, Jumapili amesajiliwa Alhamis, Jumapili anadaka, kwa sababu Yanga walikuwa Diarra alikuwa amepata call up kwa national team, Mali kaenda Yanga akamtazama kipa alikuwepo, sikumbuki alikuwa nani kipa, alikuwa Diarra, sijui Metacha maskini. Yanga akaenda kumsubiri golikipa yule Msheli, mechi yake ya mwisho amecheza pale Tanga, Mtibwa dhidi ya Coast. Mechi imeisha pale saa jioni saa 12, Abu akasema jamani viongozi, naombeni niingie kwanza nikaswali. Gari kasubiri, jamaa kaenda kuswali. Ametoka hapo, safari ya kutoka Tanga kuja mjini ikaanza. Na mimi nakumbuka hiyo mechi ilikuwa ni Yanga dhidi ya Dodoma Jiji pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kutaka kujiwekea hivyo, bwana sisi ngoja tucheze tu. Kuna muda sasa ratiba zinakuja zinabana. Kwa mimi binafsi sishangai kuona mwaka mmoja na dabi 4. Kwa sababu tunafanyaje sasa? Kama tungekuwa hatujafuzu, kwa sababu kingine hata kama tungekuwa hatujafuzu, lakini bado kuna wachezaji wetu, wachezaji wa katika ligi yetu wangeitwa katika mataifa yao. Kwa hiyo subiri utasema hatuwezi jamani, nyinyi kama mmeitwa nendeni, sisi ligi yetu iendelee. Sio kweli.
Raymond, Bacca Mzize kuzicheza dabi zote hizo ambazo ratiba ambavyo imeelekeza, hii ina athari gani kwa upande wa wapinzani wao ambao ni Simba?
Well, ukiingia ndani ya kikosi cha Young Africans, amongst top performers wa club ni Clement Walid Mzize pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca.
na haswa inapokuwa mechi ya dabi ya Kariakoo.
Yes.
Utakumbuka mechi ambayo Robertinho anakula mtaa, key factor yeye kula mtaa ilikuwa ni Clement Mzize alipotokea bench baada ya kuweza kuhusika kwenye mabao matatu. Lakini kwenye fainali ya ligi kuu ya nchini Tanzania bara ambayo ilifanyika msimu uliopita, nakumbuka Mzize alichokifanya kwenye mechi ya dabi. Lakini pia unakumbuka kuna kipindi ilikuwa tunaelekea dabi, nafikiri ni Ibrahim Abdullah Bacca aliposti picha yake kwamba mguu umevimba, inawezekana asicheze, lakini mechi hiyo aliweza kucheza na amekuwa akicheza anafanya vizuri.
Yeah. Alicheza.
Lakini pia Mkenge ametoka kutaja takwimu hapa, Simba amedumbukia mara 6 dhidi ya Young Africans, mara 4 hajapata bao. Kwenye ule ukuta wa Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca alikuwepo pale.
Niko Baka.
Kwa hiyo ni wale wachezaji ambao kwenye mechi kubwa kama dabi wanajua wafanye nini. Kwa hiyo kama
Kama mbona umeweka kituo hapo?
watakosekana, hii itakuwa ni ahueni kwa Simba kwamba okay,
Lakini mpaka naniliu 2026 March, mimi nafikiri watakuwa wako vizuri.
wenyewe wanaomba asiwe vizuri, kwa sababu Mzize anatoka injury, of course you all know injury, yani mchezaji anaweza karudi yule yule au asirudi yule yule, sababu injury ni ile kwamba okay, mimi nimepata injury, lakini sasa kichwani kwangu nimerecover vya kutosha au nimejitonesha. Lakini utakuja kwa Bacca, Bacca tunajua mambo yake, muda wote kinaweza katokea chochote kwa stayle yake ya kiuchezaji. Ni mtu ambaye ni very aggressive anapokuwa na mpira, ni very competitive pale ambapo anataka kuwin mpira, na kuna muda inamfanya yeye kuwa aggressive na kuwa competitive, huenda kucheza rafu ambazo pengine ni unnecessary. Kwa hiyo inawezekana naye ikawa yani ni ile mahesabu kama watu ambao wanatakiwa kukaa naye sasa hivi ni kuzungumza, Bacca, sawa, tunajua wewe ni competitive, wewe ni aggressive, lakini kuna aina ya challenge ambazo unatakiwa kuzifanya, na Young Africans wanawahitaji hao watu wawepo kwenye dabi, lakini Simba inawezekana hawahitaji hao watu wawepo kwenye dabi.
Lakini mimi nafikiri ni taarifa nzuri pia hata kwa Simba.
Kwa nini?
Ulikipa kamanda kwa shauri, nafikiri Simba alikuwa tamani kwenda kwenye dabi kipa Yakubu.
Sasa golikipa wa timu
Ni golikipa mzuri, ndio maana yuko pale Simba.
Yakubu Suleiman kaka, timu ya taifa anacheza, akacheza
Mkenge, huwezi kucheza Simba kama sio,
Nisikilize, na ndo maana yuko Simba kama backup ya Kamara.
mechi ya kimataifa. Gaborone kacheza timu ya kacheza kwenye Champions League dhidi ya Gaborone.
Ndo nisikilize, kwenye hii mechi ya dhidi ya Gaborone ameingia baada ya Kamara kuumia.
yaani huwezi kuwa pale kama sio bora.
Kwa hiyo mimi nafikiri wakati Yanga,
Mkenge, huwezi kuwa Simba kama sio naniliu, kama sio bora.
Kwani ngoja,
ndo nasema wakati Yanga wanafurahia Mzize na nani na Bacca kuwepo, hata Simba wenyewe wanafurahia atakuwepo Kamara sio Yakubu.
Bacca.
Kwani Emiliano Martinez alipataje nafasi Arsenal?
Sasa unafanisha mpira na kabumbu.
Kabumbu ni ipi, mpira ni upi?
Kabumbu ni
Hem, tuendelee Betha bwana.
Mtu wake wazi Mkenge.
inawezekana ukawa golikipa namba 2 lakini ukapata nafasi na ukaonyesha.
Kabumbu hujui? Wewe kabumbu hujui? Hapo mchezo na boli nini?
Ngoja Mkenge, wewe hujaridhika.
Wewe kabumbu hujui kabumbu?
Kabumbu ndo ipi hapo?
Mkenge, wewe hujaridhika na kile ambacho nakiona kwa Yakubu.
Kwa lugha nyepesi kabumbu ndo,
Kwa Yakubu sijalizika.
Na unaamini astahili kuwepo pale.
Ano, sijasema sistahili, astahili.
Kwa
Sijasema astahili, lakini siridhiki na performance yake.
lakini hastahili kuanza kwenye dabi. Kwa maana yake si ndo hastahili kuanza kwenye dabi?
akiboresha anaweza kaanza kwenye dabi.
Kwa maana hatoshi.
Fuata script tuendelee na kipindi bana.
Ngoja Mkenge.
Akiboresha anaweza kaanza kwenye dabi.
Ndo aboreshe.
Akiboresha mimi naona anaweza.
Ndo aboreshe.
Lakini ukiniuliza hilo swali Ray,
Lakini kwa haya mambo juzi ya Misri anapiga mchanga.
Kwani pale si alikuwa timu ya taifa? Kwani alikuwa Simba Sponga?
Sikilize bwana Betha, tuendelee na kipindi bwana.
Basi sawa, tupate mapumziko mafupi halafu tutarejea kwenda kuyaangazia kimichezo zaidi.